Katika muda wa miezi mitano iliyopita, serikali ya Kenya Kwanza imekopa jumla ya shilingi bilioni 223.5. Ripoti kutoka Hazina Kuu ya Kitaifa iliyowasilishwa bungeni ikionyesha kuwa serikali ilichukua mikopo 11 kati ya Septemba na Disemba mwaka jana. Madeni hayo yalipaswa kugharamia miradi kadhaa ikiwemo kuimarisha shughuli za kampuni ya Kenya Power ili kuhakikisha watu zaidi wanapokea huduma zake, kuongeza nafasi za ajira, kuimarisha miundombinu na kuwapa makao wakimbizi. Katika fedha hizo, bilioni 57.16 zitatumika katika kuimarisha shughuli za kampuni hiyo ya umeme Kenya Power, bilioni 28.58 zikiwa za kuunda nafasi za ajira kwa vijana, bilioni 36.99 zikitumika kuweka uwazi katika matumizi ya fedha za umma, huku bilioni 42.88 zikiwa za kuimarisha utoaji wa huduma za umma kwa kuimarisha miundombinu na kuwapa makao wakimbizi. Mikopo hiyo ilitolewa kwa Kenya na hazina ya OPEC ya maendeleo ya kimataifa, Chama cha Maendeleo ya Kimataifa IDA na Benki ya Maendeleo na Biashara ya Afrika Mashariki na Kusini. Mtazamaji, mengi kuhusu hayo ni katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3.